Watu wangu, hii ni nyumba ya Purity Kendi. Purity Kendi ni nani? Purity Kendi ni yule mwanamke mwenye alianikangwa na mwanaume after amemtumia kasusu kake akijisugua after kudanganywa atapewa pesa.
Ni mama mwenye mnasikia habari yake ati kuna vitu zinaenea. Naona aibu kuelezea hizi vitu ndio ni vitu za aibu. Mimi nilidanganywa na msichana mwingine akaniambia kuja nikuonyeshe venye utafanya upate bwana. Akaniambia mimi nafanyanga huo, naona hata sitokangi kwa nyumba, nakula na kunywa nalipa rent. Akaniambia sasa kuja nikuonyeshe venye utafanya. Akaenda akanionyesha venye tunaingia internet. Akaniambia sasa utapata mtu wa kukusaidia, utapata mwanaume wa kukusaidia. Sasa kuingia mimi sikuwa najua kama huyu ni mwizi. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa. Akaniuliza niko na watoto wangapi? Nikamwambia niko na watoto wangu wanne na wadada yangu watatu. Akaniambia sasa niko tayari kukuoa, bora kama utatii sheria zangu ama utakuwa ukinisikiza mimi kama bwana yako. Nikamwambia ni sawa. Vile mimi sasa tukaendelea, akaniambia sasa wewe utafanya hivi, utanitumia video zako, ni utanifanya utatengeneza video nitumie, then nitakusaidia na pesa yenye nitakupea 20,000. Nikamwambia hapana, hii kitu ni ngumu kwangu. Akaniambia kwanza hebu nikutumie yangu, akanitumia. Kunitumia yake mimi nikaona sasa, juu huyo wakati nilikuwa nahitaji fee ya watoto wangu wakubwa, juu ni miaka 7 sasa imepita, na watoto wangu au huyo wadada yangu na wangu walikuwa form 2. Sasa walikuwa wanahitaji fee. Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie.
Finally, Comfort Homes wali come through wakampea 600K, wakampea shamba ya 600K, wakampea cash ya 30,000 na ndio hawa wanaendelea na kumjengea nyumba na akakuwa brand ambassador wa hiyo kampuni after video zake kwenda viral. Yeah.
Nikasema sasa tu nitajaribu, nitafanya hizo video nimtumie. Nikatengeneza hizo video, akanitumia 20,000. Sasa hii 20,000 ikawa kama pigo kwangu. Alikuwa tu ananiambia hivi, we, hebu niwekee 2,000 hapo, usiponiwekea nitakuanika sasa. Mimi sikuwa najua kama huyu mtu ako serious na mimi. Juu aliniambia siko Kenya, si ati nilikuwa namjua, lakini alinitumia pesa. Sasa venye alikuwa ananisumbua na simu, mimi simu yangu hata nikaona sasa juu ni kama nilifanya makosa kumkubali awe kama rafiki yangu ama bwana yangu, juu hata kama alinipea ile wakati 20,000 amenitisa yote tena, na akiniambia nitumie 1,000, nitumie 2,000, nitumie 500, niwekee credit, mpaka mimi mwenyewe nashindwa. Sasa mimi nikaona huyu mtu amekuwa ananisumbua, mpaka nika change line ya simu. Sasa hizi sikuangi na hiyo line. Sasa hizo vitu ni za kitambo wa Kenya. Naomba kama ikawezekana tu mnisamee. Na hata watoto wangu naomba wanisamee, juu ni watoto wakubwa na watoto wote nawaomba msamaha. Mwenye aliona hii ako na hiyo video, tafadhali namuomba kwa hisani yake, tafadhali avute tu na sitarudia hiyo kitu tena.
So, nimeona bitter Kenyans are reacting to Mama Kendi, sorry, to Kendi, Purity Kendi, wakisema
Wakaniokolea, wakanitoa huko Meru. Nilikuwa karibu niuliwe na mofu, sababu sikuwa najua ni nini kinanifanya niuliwe. Mimi ni mama, sitarudia hii jambo tena. Mimi ni nyanya, kuna watoto, mtoto wangu ako na mtoto, mpaka naona aibu sana hata kueleza hii kitu mbele ya watu juu. Naomba tu mnisamee. Naomba tu tafadhali mnisamee. Sitarudia hii jambo tena. Naomba serikali tafadhali mnisamee na mnisaidie venye mtaweza. Hii mzigo kwangu ni mzito. Sina nguvu, sina uwezo, sina yeyote wa kunisaidia. Hata kwa familia sina mtu wa kunisaidia. Niko peke yangu. Bwana yangu tulikosana. Na mwenye anataka tu kunisaidia anisaidie, juu sina la kufanya. Siwezi rudi huko Meru tena. Nitarudi Meru kufanya nini tena? Na watu walikuja kama 200 kutaka kuniua. Waliharibu vitu yangu mpaka kwa ploti nilifungiwa nyumba nikafukuzwa. Nilikuwa tu Ke Mungu wa Kenya, tafadhali naomba mnisamehe tafadhali. Naomba tu mnisamehe. Naomba tu hakika kama itawezekana mnisamehe na mnisaidie vyenye mtaweza nyinyi. Na Mungu atawabariki tu, juu sina lingine la kufanya.
Hii ni the power of kasusu. So, allow me to read some comments for you. Nimelearn niko na mali ni akili sina. Then there is my kasusu, kazi ni kususu tu na kunyesha bure kabisa. Alipelekwa kwa kichaka ndio awache ujinga. Sasa ataishi huko kwa kichaka. Nimelearn kama nadai kuomoka ni post nikiwa uchi na nikijifinga. Kutoa nguo ni muhimu kwa wanawake. Mficha uchi hazai. In today's lifetime, ufanye kitu cha ajabu ajabu unakuwa celeb. Kinembe yaweza badilisha maisha. Lakini aliadvertise sana kukosa heshima kwa watoto wengi pamoja aliowazaa. Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Nitumie akili vizuri, si kukula chakula pekee, alafu kinembe yaweza badilisha maisha. Wanted to comment being the first one, but ile haraka ya Huyu mama kwani alipelekwa Mandera ama? Mwambia shoot video ingine kali ajenge permanent house. Mungu anaweza tumia chochote wakati wa kubarikiwa kwako ukifika. Si atachomewa huko nyumba ya mbao jangwani. Kwani kuna watu hujenga na mbao hadi wa leo? Huku wataishi na nani? Neighbors wake ni simba na nyati. Kumbe nakalia uchumi tu, pumbavu zangu. Lakini wa Kenya. Ya kujikula unajengewa nyumba bali kwa peke yako. Akae kichakani ajue kuact poa. Hadi ukafanya nipige ngumi hii kasusu yangu. Sasa naumia peke yangu tu. Hana hata neighbor. Hakuna maji na stima. Pole. Lakini ni kwa desert. Kwani wanamjengea soko juu naona tu mabati. Hakuna lesson hapa. Huyo ni Mungu manzi. Kutupwa jangwani. Watu watumie rasilimali zao vizuri. See how she is now. Achore kitu ukutani, memory remains. Congratulations. Muache wivu, yako itafika. Kwani hakuna majirani? Huko hakuna watu mama. Peke yake kwa kichaka. Destiny helpers wako kwa desert. Learned that I should do something extraordinary. It might bring extraordinary blessings to me, just like Mama Kendi. Iron apartment. I've learned that nikitaka kuomoka hii Kenya nionyeshane tu kasusu. Aya, huyu anasema aha, kazi yetu wanaume ni aha, tu na mwishowe hakuna faida. Cheki aha, ile ile tu unadhulumu imezaa shamba, nyumba na pia gari pia iko hapa katikati ndani yaja ni miezi 9 haijakamilika bado. I wish nikuwa hapo wakati wa kuzaliwa kwa gari juu huenda ni mapacha. Sahara Desert. Na kwani ni jangwani aje? Ametupwa jangwani, cheki mahali nyumba imejengwa, hakuna watu. Nilisoma kitu kupitia hiyo video. Ai. Bado mchezo ya town tu, I will trust ni yake siku atahamia huko. Amejengewa aishi peke yake kwa msitu na tumbili. Kwa kichaka ndio aweze kutolea nguo huko ya mabati.
Niko na bank but nashindwa ku withdraw. Nimepost zile video zake za takataka. Precious. Huyu alilaani watoto kuwaonyesha mafurumbanya. Hatoe episode 2 sasa. Kwani huku ni kwa makaburi ama? Katikati ya miguu kuna dhahabu. Oneshanya ulicho nacho. Ni kama Kenya kuna desert na wachawi ni wengi hapa. Mulichokitaka hakikukua. So watu walare, mkikosa kingine cha kumwambia mtilieni dua. Ibilisi wa mtu ni mtu. Nimelearn kutoa suruali kuna pesa, bora nitumie vidole. Mungu akiacha kukuinua watu wataongea sana, alafu hawata tuposti tukiwa uchi. Kwa kichaka si atafanya ile kitu tena. Kumbe ni mbao. Atoe ingine video part 2 atajirike kabisa. Tabia mbaya ya kupeleka mbali kweli. Kujengewa huku ni kama kukaribishwa kwa kido. Kumbe wanawake ni matajiri na hizi mali zao. When Grace speaks, learn to listen. Ala, acha pia nijiposti bila nguo niomoke. Eri aishi mwenyewe hapo tu. Kumbe alikuwa ameficha nyota yake. We, na hiyo hey. Education is not the key. Key imefichwa miguuni. Kwani hana jirani? Maswali ni mengi, ni vile hakuna wa kujibu. Ongeeni tu. Crime pays. Mungu mwaminifu. The clear lesson here is that when the younger generation will go to such extremes and worse, because the older generation has shown them atuonyeshe hiyo kitu yake round ingine, anaweza nunuliwa gari pia. So no neighbors. Lesson: exposing nudes can take a woman far. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Wewe umekalia kasusu kako hapo, kazi ni kususu tu, kumbe tuko na pesa utu tususu. Umeona ule mwingine wa huko Marion Naipei ameonyeshana kake akapewa 50K. Haya, we shinda hapo, sitashindia kuwachanua.